Kubwa. CCM oye! Nashukuru sana. Kwanza nina furaha kabisa na nataka nipige vigelegele hapa, nimeokolewa kabisa na bado ninasema chakula napika haraka haraka, sipiki tena. Zaituni oye! Upendo Ndoro je? Na madiwani wengine jamani, nisiwasahau kweli. Nashukuru, nashukuru na nashukuru, bado nashukuru. Nataka hata nirukeruke ile ya watoto wadogo.
Enda super. Sensa oye! Kina mama safi! Kina mama ni jeshi kubwa eh? Mmeona eh? Tukiamua jambo letu tunaweza eh? Tumeona leo jambo letu tumeweza. Vijana safi! Sensa! Mkisema sensa mnasema sensabika. Sensa! Sensa! Sensa oye! Ndugu zangu wa Longido, mimi sina la kubwa sana la kusema juu yenu. Madiwani wangu hapa ni shughuli yao hii ya leo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuhamasisha swala zima la sensa, na najua nyie mmeshapata elimu ya kutosha, mmehamasika na mnajua umuhimu wa sensa. Sensa oye! Ndugu zangu wa Longido, sensa ni jambo kubwa sana, ni jambo la kimaendeleo. Kwa hiyo naombeni sana tarehe 23 mwezi wa 8 wote tujitokeze kwa ajili ya kuhesabiwa. Serikali yetu ikijua idadi yetu sisi tutaweza kupanga mambo mengi ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wetu. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amejitahidi sana kuleta masuala ya maendeleo na leo hii naomba nitumie hadhara hii kwa ajili ya kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yetu ya awamu ya 6 kwa swala zima la maendeleo. Amejitahidi sana kutuletea masuala ya maendeleo wananchi wa Tanzania, hususan wana Arusha na wana Longido, hatujabaki nyuma kwa ajili ya masuala hayo ya maendeleo. Sensa oye! Na pia nitumie fursa hii kuambia kwamba mbunge wenu Dr. Kiruswa, mbunge wa jimbo la Longido, anafanya kazi kubwa sana kuwasemea wana Longido. Dr. Kiruswa oye! Na mimi kama mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Arusha nashirikiana naye vizuri sana, na ndio maana leo katika ziara hii nimekuja hapa kwa wananchi wa Longido kwa ajili ya kuhamasisha swala hili la sensa. Nimekuja hapa kumuunga mkono Dr. Kiruswa, nimekuja hapa kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, nimekuja hapa kuunga mkono jitihada kubwa za serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Na imani kubwa wana Longido, tarehe 23 wote mtajitokeza kwa ajili ya kuhesabiwa, ili basi serikali yetu iweze kupanga mipango mingi ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wa Longido. Longido safi! Lakini vile vile nimekuja kuhamasisha masuala ya kimazingira. Wana Longido, tutunze mazingira yetu, tuache kukata miti, tutafute nishati mbadala. Na mimi kama mbunge wenu wa viti maalum nimetafuta fursa mbalimbali kuwawezesha kina mama ntilie waweze kutumia nishati mbadala ambayo ni gesi, ili waweze kutunza mazingira, waache kutumia mkaa. Na leo hii nimekuja na nimepata fursa chache ambayo tumekabidhi hapa majiko machache ya gesi kwa mama ntilie wetu, ili basi waweze kuboresha kwanza kabisa kutunza mazingira, lakini vile vile waweze kuboresha huduma zao, waweze kuongeza ufanisi wa huduma zao, biashara na vitu kama hivyo, lakini vile vile waweze kuongeza ufanisi wa kazi zao. Natumaini kwamba wakitumia gesi leo hii wataweza kupika kwa haraka zaidi kama alivyosema mama ntilie mmoja hapa, lakini vile vile pia afya zao zitaboreka kwa sababu wakitumia kuni wanaathirika kiafya, saa nyingine moshi na nini na nini.
Tutaendelea kutoa elimu ya sensa kwamba sensa ni muhimu sana, na katibu wa vijana ndugu yangu Karakara alishaelezea umuhimu wa sensa kwamba ni muhimu sana kila mmoja wetu akubali kuhesabiwa. Hata kama kuna watoto walemavu ndani, mtoto ahesabiwe ili apate haki yake ya chakula, haki yake ya elimu, haki yake ya maji, haki yake ya kila kitu ambacho mwanadamu anahitaji.
Maana tukihesabiwa vizuri ndipo tutakapopata mahitaji yote ambayo serikali yetu inapanga kuleta. Lakini leo hii tukitoa takwimu ambayo sio sahihi, tutapata vitu vyote katika hali ya upungufu. Sensa hoye! Tarehe 23 mwezi wa 8 hoye! Mko tayari kuhesabiwa? Ndio. Fanya hivi kama uko tayari kuhesabiwa.
Furaha na upendo mliokuwa nao, mmethubutu na mmeweza kuacha kazi zenu mkaja kusikiliza viongozi wenu. Longido woye! Kwa kweli sensa ni jambo zuri, sensa ni jambo jema, kwa sababu tutakapohesabiwa ndio tunaleta manufaa na matunda mazuri katika wilaya yetu. Hesabu inayokwenda serikalini ndio inayoturudishia matunda mema, na hesabu inayokwenda serikalini ndio inatupa tuhesabiwe kwamba Longido ina idadi kadhaa. Unaporudi au tunapojifisha tunaonekana Longido tuko wachache, lakini kumbe Longido tuko wengi. Ndio inaleta madawa hesabu yetu, hesabu yetu ndio inaleta madawa ya mifugo, hesabu yetu ndio inaleta swala la maji, hesabu yetu ndio inaleta swala la elimu. Kila bajeti inapobajetiwa na serikali tunaonekana wana Longido tupo.